Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba wa lam yaj'al lahu iwaja wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Watukufu wana darsa na wale wote ambao wanafuatilia darasa zetu hizi kupitia channel yetu Sheikh Saidi bin Nyange Online TV. Walillahi alhamdu, tunamshukuru Allahu Subhanahu wa Ta'ala kuwepo darasani ndani ya muda huu, na tukiwa tunaendelea na tafsiri ya Qur'ani, na leo hii tutakuwa tunaendelea na mwanzo wa Suratul Infitari. Tutakuwa tunaendelea na Suratul Infitari, na Suratul Infitari aya zake ni 19. Na sura hii iliposhuka Mtume sallallahu alayhi wasallama alikuwa yuko Maka, na sura hii ni pacha na Suratu At-Takwiri kama utakavyokuja kuona insha Allah. Na imethibiti hadithi kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallama amesema, man sarrahu an yandhura ila yaumil qiyama, mtu itakayemfurahisha aiangalie hasa siku ya Kiyama kama anaiona, falyaqra idha shamsu kuwirat wa idha as-samaa'u infatarat wa idha as-samaa'u inshaqqat. Tumefahamiana eh? Anayetaka aiangalie kwa jicho hasa kiuoni, basi aisome idha shamsu kuwirat, aisome idha as-samaa'u infatarat, na aisome idha as-samaa'u inshaqqat, basi ile sura ataiona. Tumefahamiana eh? A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Anasema Allahu subhanahu wa ta'ala, idha as-samaa'u infatarat, wakati mbingu zitakapopasuka. Idha as-samaa'u infatarat, wakati mbingu zitakapopasuka kwa ajili ya kuvurugwa huu ulimwengu na kutoweshwa hii dunia, ili Mungu kuumba ardhi mpya isiyokuwa na bonde wala mlima. Na ifahamike kwamba mbingu ni kama dari, ardhi ni kama jengo. Sasa kikawaida, anayetaka kubomoa nyumba kwanza huvunja nini? Huvunja dari. Tumefahamiana eh? Idha samaun fatarat, wakati mbingu zitakapopasuka. Wa idhal kawakibu ntatharat, na wakati manyota yatakapoanguka. Wa idhal biharu fujirat, na wakati bahari zitakapopasuliwa, ya maji chumvi na ile ya maji baridi chini huko, zote zikawa mkondo mmoja. Kwenye sura ijayo tutaona zitawashwa moto. Haya, hilo tutakuja eleza namna gani bahari inaweza ikawaka moto. Ni kitu rahisi sana kabisa, na ukiwa ni mvuvi hata haitaki tochi. Unapofanya wingu tu maji yakawa ni makali, basi ile bahari iko kipetroli petroli. Tumefahamiana eh? Kama samaki anaenda hivi, basi masafa marefu sana utaona. Kama umetega nyavu baharini, basi usitegemee sana samaki, kwa sababu ile nyambo inaonyesha upeo wa jicho inawaka. Sasa kuna gesi tu moja ikiondolewa, maji yote yatawaka. Hayo inshallah tutakuja kueleza kwenye sura ya mbele.
Idha samau nfatarat, wakati mbingu zitakapopasuka. Wa idha albiharu fujirat, na wakati bahari zitakapopasuliwa zikachanganyika maji yake kati ya maji matamu na chumvi. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati makaburi yatakapofukuliwa ili kutolewa vile vilivyozikwa. Wa idha alquburu bu'thirat, na wakati makaburi yatakapofukuliwa. Jawabu yake ni nini? Alimat nafsun, itajua kila nafsi, yani kila mtu atajua ma qaddamat, alichokitanguliza, wama akharat, na alichokichelewesha, kafanya nini katika aliyoamrishwa na nini hakufanya. Yakisha kufanyika haya, ina maana inakuja zamu ya kufufuliwa viumbe. Tumefahamiana eh? Sasa wakifufuliwa tu, basi alimati nafsun, itajua kila nafsi, yani kila mtu atajua ma qaddamat, kile ilichokitanguliza, yani nafsi ya mtu, kwa maana ndo mtu mwenyewe itajua kila nafsi ma qaddamat, ilichokitanguliza katika amali, imefanya nini na nini. Wama akharat, wa akharat, na kile ilichokichelewesha. Itajua kila nafsi ma qaddamat, ilichokitanguliza, wa akharat, na ilichokichelewesha, kwa maana haikukifanya. Mungu anatoa habari hiyo. Ya ayuha linsanu, ewe kafiri we. Insanu ya hapa ni kafiri, na kafiri huyu ni Ubayya bin Khalafi, alikuwa ni tajiri mkubwa kweli kweli huyu wa kikafiri, lakini alikuwa ni adui mkubwa kweli kweli kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama wewe unamjua mtu adui wa kumchukia mwingine dhidi ya mwingine, basi huyu alikuwa anamchukia Mtume kweli kweli. Kama si Mungu tu kumnusuru, hata asingelifika Madina, sababu katika hao wapangaji wa kuwa auliwe Mtume na huyu ni mmoja. Na hakuna mtu mbaya dunia hii kuliko mtu mwenye uwezo halafu akawa mbaya. Tumefahamiana? Ana uwezo halafu akawa, kwa sababu huyu mkizozana atatafuta watu wawalipe waje wakuue, yeye hata hana habari, atatuma watu tu, nataka mkanifanyie kazi yangu. Sasa huyu ndo alivyokuwa huyu, ana historia kadhaa wa kadhaa. Huko mbele inshallah tutakuja kusoma sira, tutakuja muona huu na yeye ukorofi wake dhidi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba aya hii imeshuka kwa sababu yake Ubayya bin Khalafi. Na walikuwa wawili hawa, kuna Umayya na nani? Ubayya bin Khalafi. Ya ayuha linsanu, ewe kafiri we, ma gharraka, ni kitu gani kinakudanganya wewe, birabbika alkarim, kwa Mola wako aliye mtukufu, mpaka unamuasi. Unajiona vipi? Pua refu, rangi nyeupe, una mali, unajiona vipi wewe? Hii ni kulaumiwa, inaitwa taubikh. Ya ayuha linsanu, ewe kafiri we, ma gharraka, ni kipi kinachokudanganya wewe, birabbika alkarim, kwa Mola wako mtukufu, mpaka unamuasi, unaambiwa akubali Uislamu, hutaki, unatukana. Sawa sawa na leo hii mtu kujiona labda na vijimali sijui au mzuri wa sura, akaambiwa usifanye hivi, akawa anajiona, kumbe kama ana kiuno cha kuwazimwa, kama anajihisi ana uso sijui macho aina gani, kaazimwa. Mungu akitaka kuyaharibu dakika tu. Kuna mwanamke mmoja alikuwa ana kiuno kikubwa mitandaoni, alikuwa akifanya fakhari mpaka anaogelea kwenye maji anakitoa hivi, Lakini sijui kama Mungu kampa maradhi ya sukari, ugaiwe uambiwe huu kwako bure, humtaki. Tumefahamiana. Mungu kamuumbua mpaka ile sura imekuwa kama sio ile, lakini alikuwa na mbwembwe jeuri, matiti nje na chupi tupu, anaogelea. Tumefahamiana. Akiambiwa we acha hayo, basi mtu anatoa jeuri. Tumefahamiana. Kulikuwa kuna mtu mmoja, ilikuwa Mungu kampa sura na alikuwa kijana. Huyu alikuwa anapokuwepo na wanawake wenzake harusini, na akaambiwa usitukane hia hivyo, basi ndo kwanza anavua, anakunja ile nguo, anasema mmeniona, basi nishaingizia sijui milioni ngapi. Anajisifia uchi wake. Siku hiyo nikamwelekea kumnasihi kwamba usifanye hivi. Siku ya harusi mwenyewe kavaa dira, anamiminika au anamwagika nini kijora. Akasema mimi hunivishi baibui, kwani leo siku ya msiba? Kaambia asikiliza, Uislamu una taratibu zake, na mwanamke anakuwa mzuri na wa thamani anapojihifadhi, na watu huulizana, wale watu wenye akili huulizana yule ni nani? Lakini anapofikiria hali ya kuwa wanaulizana walevi, wazinifu, yule ni nani, huwa hana thamani. Ujihifadhi. Akasema mimi sijihifadhi. Akazunguka hivi akankatia viuno, wapi wapi niko uchi, hebu niambie. Katanua kwapa kama hivi. Dunia ilikuwa inamtaka. Tumefahamiana. Pale dukani alipo ilikuwa pana msafu, anasema nionyeshe. Nikaufungua ule msafu moja kwa moja, nikamwambia hapa, nikamsomea, nikamtafsiria. Nishasikia lakini mimi hunibabaishi. Bana we, kwani kachukua muda gani? Mungu akampa shetani mwaka mzima yupo yupo. Tumefahamiana. Akawa mtu mzuri sana wa kheri, anajihifadhi, maana alitambua labda kosa lake. Lakini hivi sasa naye ugaiwe humtaki. Dunia hii sasa. Na huyu mbwana alikuwa akijiona Mwarabu, pua iko hivi, ana mali, jeuri. Muhammad maskini, na wanaomfuata ni maskini zaidi kuliko yeye. Kwa hiyo alikuwa akijiona na kuringa. Sasa Mungu akasema, ya ayyuhal insanu, ewe kafiri we mwanadamu. Lakini ndo kwa vile amekusudiwa maalum kwa hapa, ndo wafasiri wametafsiri kafiri. Ma gharraka, ni kipi kinachokudanganya wewe? Ni kipi kinachokuhadaa wewe? Birabbikal karim, kwa Mola wako aliye mtukufu, mpaka unamuasi kiasi hicho, hutaki lolote unaloambiwa. Alladhi khalaqaka, ambaye kakuumba wewe, fasawaka, na akakuweka sawa sawa, haja kufanya mlemavu. Fasawaka, akakuweka sawa sawa, huna ulemavu. Faadalaka, akakutengeneza pua akaipindapinda vizuri, akakutengeneza hapa jicho mpaka ukawa unapendeza kwenye uoni wa watu. Halafu akaifanya mikono yako ukinyosha iko sawa sawa, mmoja haupo hapa, iko sawa sawa, miguu iko sawa sawa, masikio yako sawa sawa, macho yako sawa sawa. Hebu fikiria, we hujaumbwa wewe tena? Fi ayi suratin, katika sura yoyote mashaa aliyoitaka, rakabaka, kakurekebisha. Ndivyo hivyo unavyojiona wewe. Unadanganywa na nini? Unahadaika na nini mpaka hutaki kumwabudu Mola wako? Fi ayi suratin, katika sura yoyote mashaa aliyoitaka, rakabaka, kakurekebisha. Hebu jiangalie, ndo ulikuweko hivyo wewe? Si umezaliwa mdogo we? Ulikoko vipi tumboni kwa mako? Ukijiangalia mpaka hivi sasa unaelekezwa mtambue Mola wako, angalau aliyekupa hizo pesa ukawa unaringa pia hutaki. Kwani mfanya biashara huyo eh? Umefahamiana? Kalla, sivyo hivyo, usihadaike na hali hiyo unaiona, labda una mali, labda una uzuri, labda uko hivi. Kalla, sivyo hivyo unavyofanya na unavyodhani. Bal tukadhibuna bidini, Bali nyinyi makafiri wa Maka kwa siku hizo, kwa sasa popote alipo. Bal tukadhibuna biddini, bali mnakadhibisha nyinyi siku ya malipo. Mnasema nyinyi kwamba ukesha kufa umekufa tu, hakuna kufufuliwa tena. Itakuwaje iwezekane mfupa umeoza wote, halafu uje mtu awe mtu ana mikono ana miguu anasikia anaona? Huu ni uongo uliopitwa na wakati. Wanasema hivyo wao. Bal tukadhibuna bidini, bali mnakadhibisha siku ya malipo. Mnasema ukifa umekufa, hakuna kufufuliwa, hakuna kuhesabiwa, hakuna pepo wala moto. Na kama iko pepo sisi ndo wenyewe. Walikuwa wakisema hivyo kwenye aya nyingine huko, inshallah tutakujaona. Kama iko sisi ndo wenyewe, si nyinyi Muhammad na jamaa zako hao. Bal tukadhibuna biddin, bali mnakadhibisha makafiri wa Maka siku ya malipo. Wa inna alaikum, na hakika juu yenu nyinyi, la hafidhina, wako wenye kuwahifadhia amali zenu. Kitabu hicho la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha, kipo hakiachi dogo wala kubwa. Wa inna alaikum, na hakika juu yenu nyinyi, la hafidhina, wako wenye kuwahifadhia amali zenu. Kirama, watukufu kwa Mungu. Kirama, watukufu kwa Mungu, yani malaika hao. Katibina, wenye kuandika amali zenu. Kila mtu ana malaika wawili, Raqibu na Atidu, wanaandika amali zake. Kirama, wale watukufu kwa Mungu. Katibina, wenye kuandika amali hizo mnazozifanya. Ya'lamuna, wanajua, ma tafaluna, munaoyafanya. Msije mkaona kwamba ukimya wa Mungu ndio labda kuwa hayupo au ndio kuridhika kwake. Mungu ni saburu, mvumilivu sana. Ya'lamuna, anajua, ma tafaluna, yale mnaoyafanya yote. Innal abrara, hakika watu wema, yani wale watendao mema wale, lafi naimin, watakuwa katika neema za kudumu. Wapi huko? Peponi. Innal abrara, hakika watu wema, yani watenda mema, yani waumini hawa, lafi naimin, watakuwa katika neema. Lafi naimin, watakuwa katika neema za kudumu peponi. Wa innal fujjara, na hakika makafiri, yani ndio watu waovu hao, lafi jahimin, watakuwa ndani ya moto wa jahim, yani moto unaunguza kweli kweli huo ambao uko ndani ya shimo la moto wa jahannam, kama ni toto au ni tawi. Wa innal fujjara, na hakika watu waovu, yani makafiri, la fi naimin la fi jahimin, watakuwa ndani ya moto wa jahim. Hata ukisikia wenyewe kapumzike, sijui Mungu akupokee, ile ni kupotea tu. Kafiri hana kupokewa kaburini wala kupumzika. Wa innal fujjara, na hakika watu waovu, yani makafiri, la fi jahimin, watakuwa ndani ya moto wa jahim. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddin, siku ya malipo hiyo wanayoikataa. Yaslaunaha, watauingia moto huo, yaumaddini, siku ya malipo. Wama hum, na hawakuwa hao, anha, kutokana na moto huo, bighaibina, kuwa mbali nao, kwamba kuna wakati labda watatoka. Hakuna kutoka kwa wale makafiri. Iko hadithi inayothibitisha kwamba waumini, yani Waislamu wa umma huu, waliofanya mema na wakafanya mabaya, watatangulizwa motoni, watakaa humo mabilioni ya miaka, na siku moja ya akhera ni kama miaka 1000 tunayohesabu hapa. Kuna baadhi watakuja tolewa kwa mujibu wa hadithi sahihi. Kuna baadhi watakuja kutolewa na wataambiwa watolewe wale ambao hawana hata chembe ya kibri, Walifanya makosa mengine tu yakawapeleka motoni, hawana hata chembe ya nini? Kibri. Na pia kuna kauli inasema, na wale ambao na hiyo kutolewa kwao wataangaliwa wale wenye alama za sijida, kwamba miguu yao, nyuso zao zinaonekana walikuwa wakiswali, lakini waovu. Waliobakia wenye kibri milele pamoja na makafiri wengine. Kwa sababu hata sisi Waislamu kuna watu wengine watakaa milele motoni, watu watatu. Kwanza ni mudminul khamri, mtu mwenye kudumisha kunywa ulevi, hakuacha mpaka ulipomwathiri akapelekwa hospitali hadi kufa, au alipata ajali kalewa, kaingia kaburini amelewa, atafufuka amelewa. Na watu hawa wako wengi wanakufa hawa kwa njia zenye mahoteli huko ndo mara nyingi, wakitoka huku wakitoka huku, wanaopiga mnazi wa nguvu au mkungu, hapo hapo wawili wanakufa wamelewa. Tumefahamiana. Wengine anatoka na bodaboda anayumba anayumba mpaka mwenzake anashuka, anayumba kwenda kuchezea mpira wa gari wa nguvu, majiti yamelewa. Kwa hiyo mwenye kudumisha kunywa ulevi huyu ni milele wapi? Motoni. Mtu wa pili ambaye atakaa milele motoni ni aquli walidaihi, muasi kwa wazazi wake wawili. Anavyoelekezwa vile vya maana hataki, usiibe, usilewe, ye hasikii, au lolote lile mzazi analokuelekeza la kheri hutaki, basi wewe unakwenda kukaa milele motoni. Usije kwenda kulilia kaburi bure wala janaiza. Tumefahamiana? Mtu watatu ni adayuth, mtu asiye wivu, haumwi na machafu anayofanya mkewe, hata akienda uchi, chupi inaonyesha, yeye hata hababaiki. Hata ambiwe mke wake anazini, hata hababaiki. Yeye kauli yake, midamna yangu yanakuwa basi. Tumefahamiana. Dayuth ni mtu asiye wivu, haumwi na machafu ya mke wake, anahisi tushazaa, sijui ana kazi, ananisaidia, lakini mke wake anazini. Ana uhakika, sio dhana. Si inawezekana ikawa mke anazini, una uhakika? Kuna mtu yule pale, kuna watu hasa washawaona yule anamsubiri kwa Vespa, tumefahamiana, kesha mtumia message, ana gari kafunga vioo, mume anahisi ndo tushazaa, tushazaa. Basi utakwenda kuzaa kweli motoni, sababu utaunguzwa. Na kwa riwaya moja ni rajlatun nisai, mwanamume anayejifanya mwanamke. Tumefahamiana, anavaa herine, anasuka nywele na ndo matupu hayo, anatia nini uso wake, ananyoa nyusi na kadhalika. Haya, huko tunaacha kwanza. Wamahum, na hawakuwa hawa anha, kutokana na moto huo, bighaibina, kuwa mbali nao, kwa maana watakuwa wamo tu makafiri, na kuna Waislamu watakaoshabihiana na amali za makafiri, na wao watabakia milele. Wama adraka, na ni kipi kitakachokujulisha wewe? Kwa wakati huu anaambiwa Mtume ndo asili ya kushuka kwa aya, lakini na kila Muislamu, ma yaumuddin, ni ipi hiyo siku ya malipo? Ni kipi itakachokujulisha wewe? Ni ipi hiyo siku ya malipo? Thumma ma adraka ma yaumuddin, kisha ni kipi kitakachokujulisha wewe? Ni ipi hiyo siku ya malipo? Hii ni msamiati wa Qur'ani, ni maneno ya Mungu, kama kuivuta akili zaidi. Sasa kama hujajua, basi yauma la tamliku nafsun, ni siku ambayo haitamiliki nafsi yoyote linafsi, kwa nafsi nyingine, shaia, kitu chochote. Utamuona mtoto wako yule kule anapelekwa motoni, mke, tumefahamiana, huna uwezo wa kumuokoa hata kama ulikuwa unampenda kiasi gani. Kadhalika na yeye pengine umepata mtihani, unapelekwa pabaya, hana uwezo yeye mwenyewe, rabbi nafsi nafsi, hana uwezo wa kukuokoa. Yauma la tamliku nafsun, siku ambayo haitomiliki nafsi yoyote, linafsi, kwa nafsi nyingine, shaia, kitu chochote, manfaa hakuna, jema moja mtu hakupi. Wal amru yauma idhin lillah, na amri siku hiyo, na amri yote siku hiyo ni ya Mungu. Hakuna raisi, hakuna nani, amri ni ya Mungu tu. Tumefahamiana? Ikiwa mtu alikuwa mkubwa, ndiyo dunia ilivyo, ndo alivyosema, wengine kawapa vyeo kuliko wengine, wengine kawapa kauli kuliko wengine, ndo dunia, kwa sababu wengine kawapa mali kuliko wengine. Na ndio akasema walau basatallahu rizqa liibadihi labaghau fil ardh, lau Mungu angelitawanya riziki watu wote wakawa na maisha sawasawa, watu wangekuwa jeuri. Utamtuma nani? Kama gari ya milioni 50 unayo na yeye anayo, unamtuma nani? Lakini Mungu kafanya hivi kimtihani, aliyejuu amwangalie aliye chini, amshukuru Mola wake, aliye chini amwangalie aliye juu, naone yule ndiye kheri yake kule aliko. Tumefahamiana, yule awe mkubwa, yule awe mdogo, ndiyo dunia. Yauma la tamliku nafsun, siku hiyo ya kiyama hiyo ni siku ambayo haitamiliki nafsi yoyote, linafsi, kwa nafsi nyingine, shaia, kitu chochote. Watu wote watafika wakiwa uchi, uchi ambao hauoni mwingine kwa hofu. Tumefahamiana, kila mmoja jicho mbele. Wal amru, na amri yote siku, yaumaidhin, siku hiyo, na amri yote siku hiyo, lillahi, ni ya Mungu pekee. Na ndiyo kuna aya Mwenyezi Mungu atasema si baada ya watu wote kuwa wamekufa na vitu vyote na malaika wote, atasema limanil mulku lyaum, ufalme ni wa nani leo? Yuko peke yake. Baada ya miaka 40 ndo atajibu tena lillahi alwahidi alqahhar, ya Mwenyezi Mungu mmoja mwenye nguvu. Tumefahamiana eh? Kwa hiyo kwa upande huu wa tafsiri tutaweka hapa ili tumalizie maswali mawili huku. Subhanakallahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.